Kama tumeona huku kunaambia VAR haikuona, basi na haikuona. Mwamuzi huyu tokea Romania anakiweka kipenga baina mdomo wa chini na mdomo wa juu, anahitimisha vita vya mkondo wa kwanza klabu bingwa barani Ulaya. Nchini England, jiji la Manchester, uga wa Etihad, Man City wanapata goli moja muhimu. Maandalizi mazuri kabla ya kucheza na Liverpool weekend ligi kuu ya Uingereza, kisha wacheze na hiyo hiyo Liverpool FA nusu finali Wembley. Kisha mkondo wa pili wanakwenda Wanda Metropolitano kule watapocheza na Atletico Madrid. Kunako dakika 70 KDB Mbelgiji Kevin De Bruyne sio tu kuzalisha leo hii, amefunga goli kubwa msikilizaji. Guardiola atarudi kwao Hispania akijua vita vipo, uwanja anaojua sana, haswa haswa akiifunza Barcelona. Inamalizika ngoma msikilizaji, kutoka jiji hili la Manchester nchini England. Manchester City msikilizaji, wanaweza wakasema hatua kama hii, mradi umepata ushindi utashukuru, maana mkondo wa pili lazima na sharuti Etihad akunradhi Atletico kule wafanye mashambulizi kutafuta hilo bao, na itakuwa mianya labda Man City kupata mabao zaidi. Diego Simeone anaondoka uwanjani akiwa na hasira, akiwa na hamaki, akiwa na ghadhabu, anasema second leg kule Hispania tutakizungumza Kihispania, wanaposema wenyewe Pararero Rearera Madrid Malakunya. Yaani kwa kifupi ni kwamba umekaa pale nyumbani na mkeo mnatizama taarifa za habari, kisha Zubeda Koome habari za kwanza akija kutangaza pale KTN News anasema kwamba mwanamke wa makamo ameshikwa kule Jomvu akiwa anatorokea Tanzania baada ya kumuua mumewe. Unamwangalia mkeo kwa mshtuko, naye mkewe anajibu, yule mwanamke ni mjinga sana, mimi nisingeshikwa haki ya Mungu. Atletico Madrid 0 Man City 1 full time.
Hiyo ni kama unaishi na atomic, unajifunika blanketi na petroli. Hili ni joka napokung'ata, kabla uwashe taa ama uwashe mshumaa, limetoweka. Hata wakazi waamuke kulipata vitakuwa vigumu. Kwa hivyo hiyo ni kwamba ni kuamsha kwamba jua unaishi na nani. Kwa hivyo something will kill a man.
Hey, Mkangai akuona hivi asema, mimi singefanya.
Kwa hivyo Misa kama inafanya kinjo labda awe kapera forever.
Anauliza, kwani una mpango gani na mimi?